Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inaonyesha kabisa kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy anakaribia kurudi Tanzania, na hivi karibuni tu ni kwamba atatua Tanzania, na kitu ambacho kimetokea ni kwamba bwana ameweka ahadi ya moja kati ya kitu ambacho anataka kutimiza mara tu baada atakapofika Bongo Tanzania kutoka katika ile tour yake ya Marekani ambayo tunajua kabisa kwamba sasa hivi imefikia ukingoni, yani mwishoni kabisa mwa tour hiyo. So Harmonize bwana ameanza kudrop hints kwamba akirudi Tanzania nini anataka kufanya. Tunajua kabisa kwamba ratiba yake iko hectic sana, ambapo inatakiwa kwamba mwezi ujao mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 11 anatakiwa aachie album ya The High School album ambayo alishaahidi wa mashabiki zake. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ameahidi tena vitu vingine kibao. Kuna kupo na tour sorry, kutakuwa na tamasha ambalo litafanyika kule Mtwara. Lakini ukiachana na tamasha hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ameahidi pia vile vile kwamba ile tamasha la Mtwara litakuwa ni la homecoming kwa ajili ya msanii wake Firstborn wa Konde Music Worldwide, namzungumzia Ibra. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana ametangaza kwamba kiu yake au ndoto yake ni kufanya kazi na moja kati ya wasanii ambao walishawahi kuvunja rekodi hapa Tanzania kwa mara ya kwanza kwa kuchukua tunzo nyingi ndani ya usiku mmoja, ambapo hii bwana ilikuwa ni usiku wa Kili Music Awards, yani Kilimanjaro Music Awards, moja kati ya tunzo ambazo ilikuwa ni tunzo kubwa maarufu na zenye heshima hapa Tanzania. Sasa ni kwamba tunzo hizo bwana zilikuwa zinatolewa almost kila mwaka, lakini kuna miaka kama 4 au 5 iliyopita ni kwamba tunzo hizo hazikuwepo, yani zilikwisha. Hatujajua sababu ni nini, lakini hicho ndio kitu ambacho kili happen. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba mmoja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri na kuchukua tunzo nyingi ndani ya usiku mmoja na kuvunja rekodi alikuwa ni 20%. Ni kwamba kuna kipindi alitoa album na album yake ilifanya vizuri sana na watu waliipokea sana, na alichukua tunzo nyingi, takriban tunzo 5 ndani ya usiku huo mmoja katika kategori tofauti tofauti. Kipindi hicho ni kwamba Harmonize alikuwa bado hayupo katika game la muziki, wala hafahamiki wala hatambuliki kwamba kutakuwepo na msanii ambaye atakuwa anaitwa Harmonize. Lakini nadhani Harmonize alikuwa anamwangalia na alikuwa anamkubali sana 20%, na hivyo basi ameamua atoe ahadi kwamba iwapo akitua tu Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo hatoweza kusubiri kuvifanya, yani atajitahidi akifanye on the spot, yani siku hiyo hiyo anayotua, ni kufanya kazi na moja kati ya wasanii, ni moja kati ya msanii ambaye anamkubali ambaye ni 20%. So ni kwamba Harmonize bwana ameahidi kwamba akitua Bongo tu atafanya kazi siku hiyo hiyo, atarekoda ngoma na 20%. So ni kwamba kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Harmonize bwana ameandika maneno mazito, lakini moja kati ya story ambazo zimetrend zaidi ni hii hapa kuhusiana na yeye. Ameahidi kwamba akitua tu Tanzania anataka akarekodi moja kwa moja na 20%. Na kama tunavyojua kwamba 20% bwana ndiye msanii ambaye alimtambulisha vizuri katika game la Bongo Flava, mmoja kati ya maproducer wakubwa sana ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la producer Man Water. Man Water tulimfahamu kupitia ngoma za 20%, na hapo ndipo Man Water akapata jina baada ya kurekodi ngoma nyingi na 20%, ambapo ngoma hizo zilikuwa na mafanikio makubwa, na hapo ndipo tukaanza kuona Man Water amepata umaarufu kwa kupitia msanii huyo. So Man Water na 20% watashirikiana na Harmonize kwa ajili ya kuandaa ngoma hiyo mpya. Hatujajua kwamba inaitwaje au itakuwa ya mahadhi gani, lakini kitu ambacho Harmonize ameshare wakati anasikiliza ngoma hiyo akiwa Marekani, ameandika pale kwamba siku nitakayokanyaga ardhi ya Tanzania hata iwe usiku wa manane, I'm going studio with my brother 20%, it's a dream for me, akiwa anamaanisha kwamba atakwenda studio moja kwa moja hata kama ikiwa usiku wa manane, akikanyaga tu Tanzania atakwenda moja kwa moja studio na kaka yake 20%, na hiyo ni kama ndoto kwake. So hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize. Lakini ukiachana hilo pia vile vile akaweka pia ujumbe kwenda moja kwa moja kwa producer maarufu ambaye alishawahi kufanya kazi na 20% ambaye anafahamika kwa jina la Man Water, ambapo Harmonize ameandika ujumbe pia kwa Man Water, ameandika kwamba my brother Man Water, ameandika pale man alafu akaweka emoji za maji Yani man maji man water. Alafu akasema kwamba I know you're ready for that 20% and Tembo can't wait. Yani amemwambia kwamba nadhani Mani Water uko tayari, yani akiwa anamaanisha kwamba kama vipi bora Mani Water yani aandae kabisa biti, kwa sababu siku ambayo yeye atakayotua tu Tanzania basi moja kwa moja anaenda kurecord na 20%. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameahidi, na hii bwana ime make headline, yani ni kitu ambacho kime make headline sana kwa siku hii ya leo huko mitandaoni, ambapo kuna page nyingi sana. Kama kuna page hapa imeandika kwamba msanii Harmonize ametoa ahadi ya kufanya collab na msanii 20% ambaye ni kaka yake kimziki atakaporejea nchini, ikiwa kwa sasa yuko nchini Marekani akiendelea na tour yake. Bosi huyo wa Konde Gang ametoa ahadi kupitia Insta story yake, ahadi hiyo ambapo alikuwa akisikiliza nyimbo za 20% ambaye ni mwanamuziki mahiri wa nyimbo za kuelimisha jamii. Pia ameitaja kolabo hiyo ni moja kati ya ndoto yake. So hicho ndo kitu ambacho ameamua kuahidi Harmonize. Lakini pia vile vile ikumbukwe tu kwamba 20% ambaye ni mshindi wa tunzo 5 za Kili Music Awards kwa mwaka 2010 kwa upande wake bado hajaeleza chochote kufuatia kauli hiyo ya Harmonize. Na tumepita of course katika page ya 20% kuangalia, ni kwamba hatujakuta amerespond kwa chochote, lakini tunafahamu tu kwamba 20% bwana ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akimkubali sana Harmonize, na kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba Harmonize alishawahi 20% alishawahi kufanya interview na akafunguka hivyo kwamba moja kati ya wasanii ambao wanatunga vizuri, yani watunzi wakali wa ngoma za Bongo Flava, katika watunzi wakali wa kizazi kipya ni Harmonize ni mmoja wapo. Lakini ukiachana na hilo, kuna peji nyingine tena hapa wameandika kuhusiana na hiyo hiyo story. Wao wameandika kwamba mwanamuziki kutoka nchini Tanzania ambaye kwa sasa yuko Marekani kwa ajili ya ziara ya kimuziki, Harmonize ametangaza kuwa pindi atakapotua tu nchini Tanzania ataingia studio kufanya kolabo na msanii mkongwe wa muziki nchini Tanzania 20%. Harmonize ameweka wazi hilo kupitia Insta story yake kwa maneno ambayo aliandika yeye mwenyewe, na pia vile vile endapo atakamilisha hilo atakuwa ameendeleza orodha ya wasanii wakongwe ambao ameshawahi kufanya nao kazi, ambapo mpaka sasa Harmonize ameshafanya kazi na Red JD, Mr Blue na Prince Dully Sykes. So 20% atakuwa katika wale malejendari au wasanii wakongwe katika game hii ya Bongo Flava. 20% atakuwa ni msanii wa nne kufanya kazi na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kime happen na watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao, lakini ningependa na wewe pia nisikie maoni yako, unazungumziaje kuhusiana na swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.